Jina langu ninaitwa Askofu Pius Erasto Ikongo au Bishop Ikongo, askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Arts of God Church. Nataka niongee mambo manne ya msingi kabisa. Kwa nini nitampa kura Dr. Samia? Kwa nini kura yangu mimi kama mwananchi nampiga kura? Kwa leo nazungumzia kura yangu. Kwa na wewe nisikilize vizuri, mtu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kama nilivyosema, Rais Samia amekuja mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, siku ya leo tarehe 30 kuniomba kura yangu mimi. Sasa na mimi nataka nizungumze ni kwa nini nimpe kura yangu, na mambo kama manne ambayo hayo ndiyo sababu ya mimi kumpa kura yangu Daktari Samia Suluhu Hassan. Usisahau naongea kama mpiga kura. Kwa nazungumzia kura yangu mimi. La kwanza katika mambo manne, la kwanza, Dr. Samia tangu amechukua uongozi wa nchi hii alikuta tayari miaka 6 imeshapita, na katika hiyo miaka 6 ambayo imepita, miaka yote 6 kulikuwa hakuna ajira, hapakuwa na ajira kabisa. Watu walihangaika sana, wakazungumzia habari ya ajira. Kwa miaka 6 kulikuwa hakuna ajira. Lakini ndani ya miaka hii 4 ambayo Daktari Samia amekuwa madarakani, ameweza kuajiri watu au wafanyakazi 155,000. Zaidi ya 155,000 wamepata ajira. Hiyo ni sababu mojawapo inanifanya mimi kura yangu nimpe Daktari Samia. Sababu ya pili, Daktari Samia alipochukua madaraka alikuta miaka 6 wafanyakazi na watumishi wa umma hawaongezewi mishahara. Miaka 6 ilipita hakuna kupandishwa mshahara. Japokuwa sheria zinasema kila mwaka kuna wakati kila mwaka kuna mshahara unapanda kidogo, kila mwaka mshahara unapanda kidogo, lakini miaka 6 hakuna mshahara uliopanda. Lakini ndani ya miaka hii 4 Daktari Samia amepandisha mishahara ya wafanyakazi. Hivi tunavyoongea, walimu wanafurahia, polisi wanafurahia, watumishi wa umma kwa ujumla wanafurahia. Furaha yao ni tofauti na huko nyuma, miaka 6 wamekaa hakuna kupandishwa mshahara. Hiyo ni sababu ya pili mimi Askofu Ikongo au mimi Pius Erasto Ikongo nitatoa kura yangu kwa Daktari Samia. Jambo la tatu, katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro, na ningewasihi sana wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, ninapotaja sababu za kumpa Mama Samia kura au Daktari Samia kumpa kura yangu, ningeomba na wananchi wa Kilimanjaro tumpe kura. Yaani kura zote tumpe. Tarehe 29 Oktoba tumpe kura zote. Amekuja kutuomba kura. Sasa mimi naona leo tarehe 30 nitoe sababu kwa nini mimi kura yangu nitampa yeye. Na wewe mtu wa Kilimanjaro, hebu angalia hizo sababu, na Mtanzania nisikilize katika hizo sababu zote. Na wewe naomba tarehe 29 mwezi huu wa 10 tunaoingia, hakikisha kura yako unampa Daktari Samia. Sasa watu wa Kilimanjaro, kwa miaka 4 Daktari Samia amekuwa rais wa nchi. Kwa mkoa wa Kilimanjaro peke yake kwa miaka 4 tuna miradi 52. Miradi ya maendeleo, lakini kwa ujumla ni miradi 52. Ndani ya miaka 4 kwenye miradi hiyo 52 kuna bilioni, Dr. Samia ametoa bilioni 84.9 kwa ajili tu ya kukamilisha hiyo miradi 52 ndani ya mkoa wa Kilimanjaro. Sasa wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, Watanzania wenzangu, Wachaga wenzangu, na hata msio Wachaga, ili mradi ni wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, ni sababu gani tusimpe kura? Kwa nini nisimpe kura yangu? Hiyo ndio sababu mojawapo. Kura yangu tarehe 29 nitampa Daktari Samia Suluhu Hassan ili aweze kumalizia na miradi mingine na mingine na mingine. Yako mambo mengi yanaweza kunisababisha mimi nitoe kura yangu. Lakini sababu ya nne na ya mwisho, kwa sababu sitaki kuongea mambo mengi sana. Sababu ya nne na ya mwisho. Sababu ya nne na ya mwisho, Daktari Samia amechukua nchi hii ndani ya miaka 4 tulikuwa tunacheza na bilioni na trilioni 18. Trilioni 18. Ndani ya miaka 4 sasa hivi tunazungumzia trilioni 32 katika bajeti yetu ya nchi. Kwa hiyo kwa sababu hizo nne, nazo nyingi sana ningeweza kuzieleza, lakini kwa hizi fupi nne zinatosha mimi kumpa Daktari Samia kura yangu. Na kuomba mwananchi wa Tanzania, na waomba wote wale ambao wamepitia umri wa miaka 18 na umetoa una sifa za kupiga kura, na waomba wananchi wa mkoa wa Kilimanjaro, na kwa sababu amefika leo kuja kutuomba kura hapa mkoani kwetu Kilimanjaro, na kesho saa 3 kamili tutakuwa katika uwanja wa Mashujaa Moshi mjini. Ninachowaomba wananchi wa Kilimanjaro, tarehe 29 kura zote tumpatie Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi namuombea kura sababu ninahitaji aendelee kukamilisha miradi iliyoko. Mimi kura yangu nitampa Daktari Samia Suluhu Hassan. Nimeongea kama mpiga kura. Mungu awabariki, na ninafurahi sana. Leo kwa mara ya kwanza mimi hapa kwangu nina uwanja wa mpira. Uwanja wa mpira mkubwa. Timu mbalimbali wanakuja kufanya michezo hapa kwangu. Lakini leo nimepata bahati. Kwa mara ya kwanza helikopta za Mama Samia zimetua nyumbani kwangu. Yaani nimefurahi sana. Kwa sababu nafikiri ni unabii na ni utabiri. Hata siku moja na mimi nitakuwa na helikopta. Kama zimetua nyumbani kwangu na zimekaa hapa mpaka mkutano umeisha, basi huu ni unabii tosha kwamba Ikongo nitakuwa na helikopta ya kuzunguka na kuhubiri Injili ndani ya Tanzania na nchi zingine. Mungu awabariki. Jina langu ni Bishop Ikongo. Tarehe 29 kura zote tumpe Daktari Samia. Asanteni.